Ni zaidi ya habari.
Mambo vipi mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu ungane nami mwanamichezo mwenzako Tafari Rashid, ukipenda niite Beki Mtakatifu, na nikukumbushe tu kama bado huja subscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Moja kwa moja tuanzie kule visiwani Zanzibar ambako mashindano ya Mapinduzi Cup yanaendelea, ambapo jana mchezo wa mapema kabisa ulikuwa ni mchezo wa Azam FC dhidi ya Singida Fountain Gate, ambao mchezo huo Singida alifanikiwa kuondoka na ushindi mbele ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC, na Azam kufuata nyayo za Young Dar es Salaam Africans baada ya Yanga kupokea kichapo cha goli 3-1 dhidi ya APR ya nchini Rwanda. Lakini mchezo wa jana wengine ni klabu ya Simba dhidi ya Jamhuri, ambao mchezo huo bana, klabu ya Simba alifanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0, ambalo goli hilo alishinda Jean Baleke kunako dakika za nyongeza, wakati wanaelekea kutamatisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Baada ya mechi ya jana kuisha ya klabu ya Simba dhidi ya Jamhuri FC, tukasema hapana, lazima tumtafute Ahmed Ally ili aweze kuzungumzia mchezo ule wa jana. Vipi mechi ilikuwa ni ya namna gani semaji dhidi yenu na Jamhuri? Pia kumekuwa na maneno mengi, why Best Loser mmemfunga goli moja tu. Una lipi la kuzungumza hapo semaji?
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu mwalimu wa Jamhuri alikuja na hiyo game plan nzuri ambayo imeweza kumsaidia na ikatulazimu kucheza kwa malengo zaidi, kucheza kwa kikubwa zaidi, kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, tunakwenda hatua ya nusu finali. Na mtu anaweza akasema kwamba oh, amecheza na best loser, wamewafunga goli moja tu, lakini kuna best loser ambaye kaitoa timu ambayo tuko pamoja hapo eh? Yaani sisi tumehangaika na best loser ndugu Jamhuri tukamtoa, lakini kuna mtu amehangaishwa na best loser akafungwa bao 3-1 akayaaga mashindano. Kwa hiyo best loser sio mtu wa kumchukulia poa poa. Kuna best loser kamdhalilisha mtu hapa, kuna best loser kamfanya mtu vibaya hapa, kuna best loser kamgaragaza mtu hapa. Kwa hiyo best loser sio watu wa kuwachukulia poa poa. Wakina best loser wote wamejipanga vizuri na kwenye robo finali wamekuja kivingine. Lakini yote kwa yote tumefuzu, tumekwenda hatua ya nusu finali. Hatua ya nusu finali ambayo wengi imewashinda, wengi wameshindwa kwenda hatua ya nusu finali. Tujivunie kuingia hatua ya robo ya nusu finali, tumefanya kazi kubwa. Lakini malengo yetu bado hayajaishia hapa. Malengo yetu ni kuicheza finali ya kombe la, of course, kuna watu tuitamani kucheza nao nusu finali ama finali, lakini wamekula nyoya. Sasa no sweat. Niseme tu ndugu zangu, acha nitoe siri. Niseme tu kwamba tulipanga kuwafanya kitu kibaya mno nyuma mwiko hapa Amani. Tulipanga kuwafanya udhalilishaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Kitu ambacho tungewafanya hapa wasingesahau wao na vizazi vyao, generation tatu zingepita. Kila siku wangekuwa wakikumbuka wanaumia mpaka mabandama. Tulipanga tuwafanyie umafia wa hali ya juu mno. Tulipanga tuwafanyie ukatili wa kijinsia wa kiwango cha juu mno. I'm very serious. Kwa mara ya kwanza nimeumia kuona Yanga ametolewa kwenye mashindano. For the first time. Wamesema tuandike barua. Barua unaandika ukitaka kumuoa mtu. Yes, barua ya uchumba. Kwenye football hauandiki barua. Kwenye football unacheza kwenye mashindano maalum. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu mimi nimeumia mno nyuma mwiko kuondolewa, kwa sababu nilikuwa namhitaji vibaya mno. Ndugu zanguni, nasema tena, hapa Amani angegiza mguu wake kama nusu finali ama finali, ningemfanyia ukatili ambao hakuwahi kutegemea katika maisha yake, lakini amekula nyoya. Kama ni Mungu ameamua kuwaepusha, basi wamshukuru sana Mungu wao na wasiwache kufanya ibada, wasali na wamuombe sana Mungu wao, akiwezekana wafunge siku 30 bila kula hata siku moja, kumshukuru ye amewanusuru na kitu kibaya mno. Na kama ni mtu amewashtua, huyo mtu anapaswa kumshukuru vibaya mno. Narudia tena ndugu zangu waandishi wa habari, tulipanga kuwafanyia kitu kibaya mno nyuma mwiko, tulipanga kuwafanyia hatari vibaya mno hapa. Tuna hasira nao, lakini tunawaambia tu sisi ni people, tutakutana.
Huu mwaka hautaisha, tutawafanya kitu kibaya mno. Take my word. Uzuri wa football ni endless process, yani ni kamchezo kasiko ishaga, tutakutanaga tu siku nyingine. Azam bado tunadai mechi mbili ya nyumbani na ya ugenini, alafu Yanga bado mechi moja ya marudiano. Kwa hiyo tutakutana tu. Haya maisha bado yapo. Amekimbia Amani Unguja, tutakutana Dar es Salaam. Kuna mtu anaitwa Luis Jose Miquissone ameanza kuja kwenye ubora wake. Yes. Alafu hawa Jamhuri na jezi zao zile, kuna wakati tukawa tunaona kama nyuma mwiko wanaingia hivi, yani nyuma mwiko wanaingia hivi yani. Mimi ninachoomba kamati ya Mapinduzi, namna hii tutaendelea kukimbiana kimbiana kila siku, tutaendelea kukwepana kwepana kila siku. Sasa inakuwa haina afya. Hamu yetu tunatembeana. Sasa hizi hamu zetu ambazo tumekuja nazo hapa Unguja tumpelekee nani? Sijui umenielewa bana eh? Sasa nachoomba kamati ya Mapinduzi, mashindano yajayo kundi letu liwe lina Yanga, Azam, Simba, afu tupate na kamtu kingine kamoja hapo kakukamilisha ratiba. Hata Singida weka hapo. Yaani tunyoane kwenye group stage hapo hapo. Yes, kwa sababu hii watu wanakimbiana, watu wanatukimbia, tunakuwa hatuwapati, hatuwapi watu burudani. Sasa hatuwezi kuishi maisha hayo. Kwa hiyo tupangiwe tu kwenye group moja, group stage ile, tukutane wote pale, tupasuane kwenye. Kwa sababu kama tungepangwa kundi moja, maana yake ni kwamba tungecheza na Yanga, tungemfunga, tungecheza na Azam, tungemfunga, tayari hamu yetu ingekuwa imeisha, tumesuzika, mnyama anaelekea zake hatua nusu finali.
Bana, huyu ni semaji la klabu ya Simba baada ya kumaliza shughuli ya jana katika hatua ya robo finali, na sasa hivi wamefanikiwa kuingia katika hatua ya nusu finali ambako mchezo huo wanaenda kukutana dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo mchezo huo utapigwa siku ya kesho katika uwanja wa New Amaan Complex. Bana, tukiachana na habari hiyo bana, ni kwambie tu zimebaki takriban siku 4 kuelekea katika fainali za mashindano ya kombe la Afrika AFCON, ambako kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars tayari kimewasili Ivory Coast kwenye mji wa San Pedro tayari kwa mashindano ya AFCON ambayo inatarajiwa kuanza hiyo Januari tarehe 13. Mechi ya kwanza Taifa Stars atacheza dhidi ya Morocco majira saa 11 kamili za jioni katika saa za Afrika Mashariki. Lakini tukiachana hiyo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kutoa taarifa kwa umma. Taarifa hiyo ikisema kuwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linapenda kuwafahamisha umma kuwa hakuna fedha yoyote iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa ajili ya maandalizi ya timu zitakazoshiriki fainali za mataifa Afrika AFCON. Fainali hizo za 34 zitafanyika nchini Ivory Coast kuanzia Januari 13 hadi Februari 11 mwaka huu, na Tanzania ni miongoni mwa nchi shiriki. Hivyo tunaomba wadau wa mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla kupuuza taarifa hizo potofu. CAF hutoa zawadi za fedha kwa washindi kuanzia hatua ya 16 bora hadi bingwa wa michuano hiyo mikubwa kuliko yote barani Afrika. Tayari TFF na wachezaji wa Taifa Stars wamefanya kikao na kukubaliana kuhusu mgao wa fedha hizo za zawadi kwa kila hatua ambayo timu itafika. Kila la heri Taifa Stars katika mashindano haya ya AFCON. Tukiachana na habari hiyo, naambiwa klabu ya Mamelodi Sundowns ipo mbioni kukamilisha usajili wa kiungo Matias Esquivel kutoka klabu ya Atletico Lanús Argentina, ambaye kwa sasa anakipiga klabu ya Talleres kwa mkopo wa ada wa euro milioni 2.5 sawa na bilioni 6.2 za Kitanzania. Unaonaje usajili wa Mamelodi Sundowns? Watakuwa wamelamba dume ama watakuwa wamepotea njia? Na mwanamchezo mwenzangu, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mwanamchezo mwenzako Tafred Rashid. Nikumbushe tu kama bado ya subscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka taarifa hewani. Bye bye.